Mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko shehe wa bara. Mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko shehe wa bara. Mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko shehe wa bara. Juzi nilikuja kusema bara hakuna dini, mambo ya dini bara hayazingatiwi, na ndio maana ujinga mwingi unafanywa bara, na mashehe wenu wapo kwa ajili ya njaa za matumbo yao. Mtu anakuwa shehe ili atengeneze maisha yake, sio kuongoza umma, sio kuwakosoa na kuwajenga watu, kuwavuta katika dini na kuwafanya wewe kitu kimoja. Ujinga wote mnafanya nyie watu wa bara, mnatukana, mnafanya maibu, yani mnaifanyia kila kitu. Muislamu wa huko mara leo kwa Muislamu, mara ndio Mkristo, mtamuona huyo jamaa anavyojieleza mbele. Ndio maana watu wanaishi tu, mtu Mkristo Muislamu anaishi tu mpaka wanazaa miaka 7. Ndio maana juzi nikawaambia mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko shehe wa bara. Nitaendelea kuongea hivyo hivyo. Mlevi wa Zanzibar analewa, lakini anajua kwamba pombe ni haramu, na akilewa hafanyi upumbavu zaidi ya kujifanyia ujinga yeye. Dini anayeheshimu mlevi wa Zanzibar, anajua kabisa mimi nimelewa, nimefanya makosa, nikiamka nijue, anajua kukoga, kujitoharisha, anajua kusoma mpaka Qur'an. Ni bora mlevi wa huko kuliko shehe wa huko kwenu.
Chama chake huyu hizbi. Hawa ni watu la karama, hawana karama. Au mtu dai lakini alingania kwenye chama cha ukabila, uhizbia wa ukabila, uhizbia wa utaifa, uhizbia wa urangi, huyu la karama. Sawa sawa. Na kama tulivyogusia jana, wako watu wamesimama wanafanya dawa, wanasomesha watu Uislamu, lakini wamejawa na uhizbia wa maeneo, mpaka mtu anafia kusema maneno mabaya, bora mlevi wa Pemba kuliko shehe wa bara. Bwana we, bara hakuna shehe bwana we. Unaweza yani kweli kwa haki ukitaka yazungumze maneno baina ya bara na huku Pemba unakokusema, tuwatazame mashehe wa hao bara na mashehe wa Pemba, tuwaeke katika mizani za kielimu. Kweli unaweza kusimama na hoja? Tukwambie tukusanyie mashehe wa Pemba wote au tutajie na mashehe wa bara tuwataje? Ulikusudia mashehe hao wa bara ni mashehe wa kisalafi au ni mashehe wote? Hebu ainisha. Na huko Pemba ulikusudia mashehe gani huko ambao hao bwana ndio mashehe? Sababu kama mlevi amshinda shehe wa bara, ina maana huko Pemba wa mashehe itakuwa sio mchezo, kama mlevi tu. Lakini taasubi na hawa, taasubi na hawa, huna hoja yoyote kwa utasimamishwa. Elimu ya mtu yapimwa kwa nini? Mizani gani? Vipi alingane shekhe na mlevi? Sio shekhe awe mtu si shekhe lakini halewi na anaelewa, vipi watalingana? Umekaa wewe unasomesha watu dini bwana, alafu unazungumza maneno ya kijinga ya ajabu kama haya, maneno ambayo yauma alqiyama ukisimamishwa mbele ya Allah ukaulizwa kwa nini uliweza kusema bora mlevi wa Pemba kuliko shekhe wa bara, kwa hoja ipi? Sababu ingekuwa labda mkusudia shekhe fulani na yale matendo yake, mfano labda ukawa una mizani kwa yale, bora mlevi wa huko. Tumesema hakuna shehe bara, na hii ni nakira fi siyaqi an-nafi, au kama hiyo hiyo tutaita la ile ya nini taamalu la gani inakanusha nini jinsi la salata liman lam yaqra. Au kuna shehe hapo kamwacha bara kamvua paka wale anoamiliana nao anokubaliana nao katika mrengo wa bara pia sio mashehe wa lugha hii, sababu angevua mbele tungeelewa. Au una ulomkusudia mtaje basi, mbona muoga hivi? Toboza, sio woga. Hii si dini, sio zungumza haki. Haya unasema si yanaandikwa, si utaulizwa yaumul qiyama? Toboza basi. Taasubi isikuchukulie hivi ukafikia mtu kuzichafua heshima za watu, watu wa haki, bila ya hoja, kwa sababu ya taasubi. Ndio shekhe haya anayakataa, na ndio ambao tuko nayo. Tuweza kumchafua tu akamsema yule mtu fulani yule vipi? Una haki yaumul qiyama ukisimamishwa utaweza kujitetea mbele ya Mola wako? Hii midomo tutazame sana, vijana wamekuwa wa ovyo sana. Asema tu mtu.
Mtu asema tu akiulizwa, hapa mimi nilikusudia, sikusudia hivi, lakini wajua kumbe ataraja. Maana kuna watu wengi wa kutaraja, na katika aibu ni mtu akawa anataraja sana, ni aibu. Sababu ukiwapenda sana au wataraja sana, dalili ni mtu sio makini. Si kwa maana watu wakosea, lakini wewe ukawa ni mtu wa kutaraja sana, maana wewe ni mtu sio makini, wajiendea endea tu. Kwa hiyo watu wasichafue heshima za watu bila ya hoja, kwa sababu ya taasubi na hawa. Sheikh anasema si walinganizi wa tahazzub, walinganizi ambao ni wa batili, yumazziquna a'radahum. Sheikh anasema watu wanazivunja heshima za watu, washawihunahum, na kuwachafua, bil akadhibi, kwa uongo, wal iftaraati, na uzushi. Haya mambo tuko nayo, watu wachafuana tu kwa uongo na uzushi. Kijana mkuta asema tu, ukimuuliza bwana, mbona bwana wewe nimesikia umesema mimi kadha. Mimi sio hivyo ustadhi, sikusudia hivyo, nilikusudia hivi, lakini kumbe nilikuwa sijaelewa. Mbona kabla hujaelewa si ulikuwa uulize? Mbona nyewe watu wa ovyo? Mbona tuna watu wa ovyo sana, mmevaa kanzu na kofia alafu wengi ovyo. Na tuona wenzetu mbona ni watu wa ovyo? Kwa nini usiulize kwanza kabla ya kusema? Kashachafua, utaweza kurudi kwenye maeneo uliyosema yote yale? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Huna khairi, nyamaza. Khairi nini maana ya khairi? Angalia maneno ya Bwana Mtume haya. Khairi ni nini? Kama huna khairi watakufanyaje? Nyamaza. Sawa sawa. Fa alaykum bisidqi,